Alhamdulillah kama amara, wassalatu wassalamu ala khairil bashar wa ala alihi wa ashabihi albarar, wa ba'du, ikhwata al-iman, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ahbabi fillah, tuko katika zama ambazo kumekithiri mashaka, kumekithiri shida na kumekithiri mazonge. Kila mmoja wetu ana mambo ambayo yanamzonga katika maisha yake ya kila siku, ima ni mazonge ya kutafuta riziki au ni mazonge ya kifamilia au ni mazonge katika mujtama, katika alaqatu alijtimaiya, katika relation za mujtama, vile sisi kwa sisi Waislamu tunavyoishi. Shida hizi na mazonge haya yanampelekea Muislamu kukosa raha, yanampelekea Muislamu kukosa furaha katika maisha yake. Na kila mmoja wetu anatafuta furaha. Jibilla ni maumbile. Kila mmoja wetu anatafuta kuona raha katika maisha yake, na humpelekea Muislamu akatumia thamani ghali mno katika pesa zake ili kutafuta hilo raha ambayo anaikosa katika maisha yake. Kwa thamani ile anayoitumia kupata raha, akiwa ana uwezo wa kifedha, huenda akaipata na huenda asiipate. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, katika khutba hii yetu nimewaletea hadia, nimewaletea zawadi, zawadi ambayo na mambo ambayo tukiyafuata na tukiyafanya basi tutapata furaha ya uhakika fi dunya wal akhirah. Tutapata ile raha ambayo kila mtu anaikosa katika maisha yake kwa thamani ya juu. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, maulama wanatueleza arrahatu kulla rahati fi thalath, raha na furaha hiyo katika mambo matatu. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, ahbabi fillah, at-tasamuh, ni kusamehe. Raha ya uhakika inapatikana katika mtu ambaye na Muislamu ambaye ni msamehevu, ni haraka kusamehe. Amekosewa ndiyo, ameudhiwa ndiyo, lakini katika moyo wake ni haraka yeye kusamehe. Watasamuh, na tabia ya kusamehe, min alibadatun adhima, ni katika ibada kubwa. Wa qurbatun min alqurubat, na ni mambo ambayo Muislamu akishikamana nayo tabia hii, basi ni jambo ambalo litampelekea kwa Mola wake na atapata ile raha ambayo watu wengi wanaikosa. Yaqulu Allahu Ta'ala, Allah ta Qur'an atuambia, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye tabia ya kusamehe hatopata tu raha katika maisha yake, bali atapata kheri nyingi, Atapata msamaha wa Allah na atapata thawabu nzuri na nyingi na malipo ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Allah akatuhimiza, ndugu zangu Waislamu, ni wenye kusamehe. Faman afa, mwenye kusamehe, wa aslaha, na akaleta sulhu baina yake na mtesi wake, akaleta sulhu baina ya Waislamu waliogombana na kuzozana, akawa katikati huyu Muislamu, ima yeye na aliyokosana naye, au akaitwa watu wamegombana, akaleta sulhu baina yao. Mwenye kufanya hivyo, fa ajruhu ala Allah, basi malipo yake atayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wa tafsiri watueleza fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah, la yaarifuhu illa Allah, hakuna anayejua ujira anaopata mwenye kusamehe, na hakuna anayejua ujira anaopata mwenye kusuluhisha watu, watesi, wagomvi. Ujira huo atakwenda kuona siku ya Kiyama, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumlipa Muislamu kama huyu. Waqala Allahu jalla fi ula, na Allah katika aya nyingine akatwambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah azidi kutueleza ndugu zangu Waislamu juu ya tabia ya tasamuh, juu ya tabia ya kusamehe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, iendeeni mbio, tafuteni msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard, na muiendee mbio kutafuta pepo ya Mola wenu, pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi, ule upana wa janna. Muendee mbio msamaha na muendee mbio kutafuta nini? Kutafuta pepo. Pepo hii Allah akasema uiddat lilmuttaqin, Allahumma ij'alna minhum wa mahum. Pepo hii imeandaliwa wacha Mungu. Manhum, ni kina nani ya Allah walioandaliwa msamaha, wakaandaliwa pepo na vilivyomo ndani ya pepo? Allah akawataja hawa ambao amewaandalia mambo haya. Kwanza akawaita ni wacha Mungu kwanza, bishara kutoka kwa Allah, kisha akatufafanulia ni kina nani hawa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao ni wenye kutoa fi sarrai, katika hali wakiwa na raha, katika hali wakiwa nazo, katika hali mambo yao yakiwa sawa wanatoa. Wadh-dharra, na vile vile wakiwa hali zao ni ngumu, wakiwa katika dhiki, lakini haiwazuii wao kutoa. Wanatoa katika raha na wanatoa katika karaha. Isarrai wadharra. Sifa yao ya pili, walkadhimina alghaidha, na ni wenye kuzuia hasira zao, ni wenye kusubiri watakapoudhiwa. Hawakasiriki, la, wanakasirika. Wanaudhiwa, naam, wanaudhiwa. Wataka kulipiza, la. Walqadhimina alghaidha, wanazuia zile hasira zao. Maulama wa tafsiri watueleza wanaudhiwa na wana uwezo wa kulipiza kisasi na wana uwezo wa kumwadhibu yule ambaye amemkasirisha, lakini anaamua kusubiri na kuzuia hasira zake. Sifa yao ya tatu, walafina anin nas, atasamuh. Walafina anin nas, na wanawasamehe watu, wana uwezo kuadhibu wale watu, wana uwezo kuwaregeshea maudhi yao, lakini wanasamehe. Alafu inda almaqdara ni msamaha ambapo mtu anaweza kufanya, lakini anazuia hasira zake na anasamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah kaanza aya akasema, na yeye Allah ni mwenye kupenda wenye kutenda mema. Ahbabi fillah, tunaishi katika mujtama, khilaf ni nyingi, kathrat khilafat, kila wakala ni nyingi. Huyu amesema, huyu alisema, nilikuwa naye akisema, amekufanya hivi, amekusengenya, amekusingizia. Ukipata habari zile, ndugu yangu Muislamu, usiwe na pupa kumkasirikia ndugu yako Muislamu, usiwe na pupa kulipiza kisasi. Kichache unachoweza kufanya ni kufuatilia kujua ni kweli ama si kweli. Usiwe na haraka ya kuweka chuki ndani ya moyo wako, utakosa raha ndugu yangu Muislamu. Yule mtu ambaye hasamehi hana furaha katika maisha yake, hana raha, hana utulivu katika akili yake. Moyo wake amejaza hasira na chuki na hikdi na hasad na kulipiza kisasi. Anachoka huyu mtu, anachosha nafsi yake kwanza, alafu anachosha nafsi na wenzake. Ahibati fillah, suila sallam, Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, ayi nasi afdal, ni yupi mtu bora? Ni yupi mtu bora ya Rasulullah? Na hili swali limekithiri katika kutubu ahadith. Mtume anaulizwa hili swali na maswahaba mbalimbali na anajibu majibu tofauti tofauti kulingana na yule aliyeuliza na muktadha aliyeuliza. Ayu nasi afdal ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, kulli makhmumil qalbi saduqil lisan, ni kila mtu ambaye ana makhmumul qalb wa lisani saduq, na ulimi wake kila mara yeye anasema kweli, ni msema kweli yeye. Hawa watu wenye sifa mbili hizi ni watu bora, au zikikutana kwa mtu mmoja, basi mtu huyu ni mtu bora kabisa. Qalu, wakasema masahaba, saduqul lisani naarifuhu, mtu msema kweli twamjua ya Rasulullah, si muongo, twasema kweli. Famal makhmumul qalb, huyu wa kwanza moyo huu uliotaja ni nani huyu? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, huwa taqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghi wala ghilli wala hasad. Mtu huyu ambaye moyo wake una sifa zifuatazo, akaelezewa na Mtume Muhammad. Ni mtu gani? Huwa taqiyu, ni mcha Mungu. Ucha Mungu wake hauishii hapo. Annaqiyu, ni msafi wa moyo, moyo wake ni msafi. Kivipi ni msafi? La ithma fi, hana ubaya na mtu, haeki kisasi, hakasirikii watu, halipi uovu.
Anasamehe. La ithma fi wala baghi, wala mtu huyu hana dhulma, hadhulumu mtu. Dhulma bianwaihi, dhulma kwa mfano wote wa dhulma, imma dhulma kula cha mtu dhulma, imma dhulma kupiga mtu, imma dhulma, hana dhulma katika moyo wake, hadhulumu. Baghi wala ghil, wala mtu huyu ndugu zangu Waislamu hana hikdi, hana hikdi ndani ya moyo wake, haiki mafundo huyo mtu, haiki mafundo. Anakosewa ndiyo, anatukanwa ndiyo, anakejeliwa ndiyo, anafanywa ya kufanywa ndiyo, anajua, anasikia, anaona, lakini hana hikdi ndani yake. Wala hafina anin nas, anasamehe. Walkadhimina alghaidha, anazuia hasira zake. Wala hasad, wala mtu huyu ahbabi fillah hana husda ya mtu. Furaha ndugu zangu Waislamu ni furaha na utulivu wa akili na furaha wa moyoni mwako, na furaha yako inaathiri mpaka katika wale ambao unakutana nao. Mwenye kuwa na tabia kusamehe, ahbabi fillah, huyu ana furaha ya uhakika. Kule kusamehe ni sababu kubwa ndugu zangu Waislamu ya wewe juu ya mazonge yote ya riziki, juu ya mazonge yote ya shida, juu ya maisha yamekuwa magumu, juu nyumbani kuna shida kadha wa kadha, lakini wewe ni atasamuh, unasamehe. Al-amru thani, jambo la pili ndugu zangu Waislamu ambalo linatia furaha katika maisha haya ambayo furaha imekosekana ni atafaul. Atafaul, unakuwa mtu mutafail. Ma maana tafaul? Nini maana tafaul? Atafaul huwa taathur wa ta'thir ala mustawa alfardi wal mustawa alijtimai. Furaha kuipata Muislamu ni lazima awe na tafaul. Tafaul ni ile hali ya Muislamu kuathiri kwa matendo yake mazuri na matendo yake mema, aathiri ima mtu individually fardi, ama matendo yake mazuri na tabia yake njema inaathiri mujtama, ana impact katika maisha ya mtu au ana impact katika society. Tutamaanisha nini ndugu zangu Waislamu? Ni Muislamu ambaye ana tabia nzuri, ni Muislamu ambaye wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake, hadhuru mtu, majirani zake wanamsifia wema. Ni Muislamu ambaye watu wanafurahi uwepo wake, anaathiri watu ijabi, positively, katika mustawa wa fardi, individually, husnul khuluq. Au anaweza kuathiri huyu Muislamu katika mujtama, anaamiliana wenzake katika at-taawun, wataawanu ala albirri wattaqwa, ni yuko mbele katika kuleta watu pamoja katika ule mujtama, anashirikiana katika mema, si katika maovu, katika ule mujtama. Akifanya hivi anatia furaha katika nyoyo za watu, huyu Muislamu. Wa idkhalu sururi ala qalbi akhika sadaqa, na Muislamu ambaye anatia bashasha kwa tabia yake nzuri na tafaul, anapata ujra, ni sadaka ile, na pia anatia furaha katika moyo wake, na pia anatia furaha katika mujtama. Ni kioo cha jamii cha uhakika. Katika hadith Kana sallam yujibuhu fi'lul hasan wa yakrahu tiyara. Mtume alikuwa anapenda tabia nzuri na ilikuwa anachukia shirki. Kwa hivyo sababu ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni atafaul, ni wewe Muislamu uwe sababu ya kutia furaha katika nyoyo za watu. Ukiona watu wanafurahi, wewe utafurahi. Au mujtama, kuna mafukara, kuna mayatima, kuna maskini, unachangia katika wewe, hata kama huwezi kutoa, unasababisha wale wasaidiwe, unasababisha wale wenye nazo wawasaidie wale, unatia furaha katika nafsi zao, na wewe pia ile furaha inakurudia wewe. Unakuwa na furaha ukiona watu wana furaha. Huyu ni Muislamu wa tabia ya juu kabisa. Unaumia kwa kuumia Muislamu na unafurahi kwa kufurahi Muislamu. Aqulu ma sami'tum